Naam, habari ya leo ndugu mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ya Ngomelo Media. Leo Ngomelo Media imepiga kambi katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Kerezange, kata ya Kivule, na kuja kuzungumza na viongozi waliokuwa katika ofisi hii, ni namna gani wameshughulikia matatizo mbalimbali ya ndoa katika mtaa huu. Moja kwa moja tufuatilie, naingia ofisini huko na kiongozi wa mtaa huu. Karibu twenzetu. Leo tupo katika ofisi za serikali ya mtaa wa Kerezange, kata hii ya Kivule. Tumekuja kuonana na kiongozi wa mtaa huu, atajitambulisha majina yake na cheo chake. Mheshimiwa, karibu. Unaitwa nani na una cheo gani?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Ismail Ibrahim, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kerezange, kata ya Kivule.
No. Asante Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kivule. Gumzo la ndoa limefika hapa na lengo na madhumuni kuja kujua katika ofisi yako serikali ya mtaa matatizo yote ya ndoa katika mtaa wako namna gani unayashughulikia na umefikia kiwango gani?
Asante. Kwenye mtaa wa Kerezange, kwenye matatizo ya ndoa yako ya aina mbili.
Naam.
Kwanza yale yanayohusu talaka, lakini matatizo makubwa ni yale ya utelekezaji familia ambayo tunashukuru kwa kiasi kikubwa tumeyashughulikia, na yale yanayohitaji msaada wa juu zaidi tunayaelekeza yaende huko. Lakini kuhusu swala kama nilivyosema, yale yanayohusu ndoa, yale ya talaka, haya tunawashauri hao wanandoa kwanza kurudi kwenye mamlaka zile zilizowafungisha ndoa ili kwenda kupata suluhu, kwa sababu sisi ngazi yetu kwanza ni ngazi ya suluhu, lakini tunatambua kwamba ziko mamlaka ambazo zinashughulika na ndoa za wanajamii, yani zile za mfano kwa upande wa Kiislamu tunawashauri warudi kwa kazi aliyofungisha ndoa, kwa maana tunajua kule kuna BAKWATA na kuna taasisi zinazoshughulika na hizo.
Ndio. Naam.
Lakini kwa upande wa Wakristo nao tunawashauri warudi kule makanisani kwa mapadri na wachungaji, ili kuona nako wanashauriwa nini, kwa sababu ndoa ni ahadi ambayo inatolewa kulingana na imani za dini. Serikali pamoja kusema wanasema haina dini, lakini wananchi hao tunaoongozwa na dini zao, na ndio maana tunachukua hatua ya kwanza kuwarudisha kwenye mamlaka zile zilizofungisha ndoa. Lakini inaposhindikana pale, basi tunarudi kwenye ngazi yetu kwa ajili ya kutafuta suluhu, na pale inapokosekana suluhu, basi tunawaelekeza wafuate taratibu za kisheria. Hivyo ndivyo tunavyofanya, lakini tunashukuru kwa kiasi kikubwa mashauri yote yaliyokuja kwenye ngazi yetu tumeweza kuyatafutia suluhu, na machache sana ambayo hao kabisa walionekana wamezamilia kwamba ndoa hizo tena wazihitaji, basi tunaelekeza kwenda kwenye baraza la kata na wengine kwenda mahakamani kama taratibu zilivyo. Na sasa kwenye hii swala la pili la utelekezaji familia, hapa ndio kwenye janga. Kwa maana tunagundua familia zingine zilianzishwa pasipo matarajio, lakini wanajikuta wameingia kwenye tendo la ndoa na kupata watoto, lakini wazazi wa kiume wakakosa kumudu kuwatunza kutunza hizi familia. Tunakuja hapa tunawaita, hizi tunazishughulikia moja kwa moja. Kwanza katika ngazi ya jamii tunawashauri kurudi kule kwenye jamii, lakini ukiona zimefika huko maana kwenye jamii washazungumza, hazikupatiwa ufumbuzi. Tunafika hapa tunawakutanisha wale wanandoa wa aina hiyo na kuzungumza nao ili kuwashauri kila mmoja atimize sehemu ya wajibu wake, kwa maana hawa watoto hatuwezi kusema wamekuja kwa bahati mbaya, na sinaamini hakuna watoto wa mtaani, yaani kila mtoto maana yake Kwa namna yoyote, kuna mama, kuna baba, basi tunakaa nao, tunawasuluhisha, na yale ambayo tunayaona haya kidogo hayajakaa vizuri, tunayo ofisi hapo ya ustawi wa jamii kwenye kata yetu, tunaelekeza hapo ili akapate ufumbuzi zaidi. Lakini kwa kiasi kikubwa, baada ya mashauriano, tunaona uelekeo wa wanafamilia wale wanakuja, kwa maana kila mmoja anaeleza kile ambacho anakiona kiko tofauti kwa mwenzake, na baada ya kuwasikiliza na kuwapa ushauri, basi wanarudi wanaungana, na bado tunaona familia hizo zinaendelea kupata utulivu. Nafikiri ndio hivyo, hakuna kero kubwa sana.
Sawa, ndugu mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Kerezange, sasa tunaelekea katika kumaliza mwaka wa 2023 na tunakwenda kuingia mwaka 2024. Ofisi yako na kamati yako mmejipangaje namna bora na namna nzuri ya kufikisha taarifa kwa wananchi ama elimu masuala ya ndoa?
Mimi na kamati yangu ya mtaa tumejipanga vizuri kabisa, na toka mwanzo tulikuwa tumejipanga vizuri, na ndio maana hapa nataka kufuatilia maelekezo yangu kwamba kwa 85% ya mashauri yote yaliyoletwa kwenye mtaa yamepatiwa ufumbuzi na watu wanaishi kwenye mahusiano mazuri. Sasa niseme tu kuelekea kwenye kumaliza mwaka wa 2023 na kukaribisha mwaka 2024, niwatake tu wanajamii waishi katika mahusiano mema na mshikamano, waishi kwa upendo na amani, kwa sababu penye upendo hapo patakuwa na amani, na pakiwa na amani manake familia hizi zitaweza zikaishi vizuri. Hicho ndicho kitu kikubwa ninachosisitiza. Kwanza jamii itambue kwanza, mahusiano yoyote yanajengwa na watu wawili, na sisi wengine kama serikali, kama sehemu ya jamii, tunaimarisha pale ambapo wao tayari wameshaanza kupaimarisha. Kwetu niseme niwatakie heri ya mwaka mpya, tukiwa na matarajio kwamba jamii sasa kwa jitihada tulizoziwekeza, kwa sababu hii imekuwa zana hata katika vikao vyetu tunahimizana kwamba jamii iwe na mahusiano mema ili kujenga jamii iliyokuwa bora yenye mshikamano, na kwenye mshikamano maana yake kutakuwa na mwendelezo mzuri, hata maendeleo yataonekana.
Asante. Na nimepata taarifa ama Gumzo la Ndoa, Ngomelo Media imepata taarifa kipindi cha mwaka huu wa 2023 mtaa wenu mliuandaa kikanda na mlikuwa mkifanya ziara na kutoa elimu kwenye kanda hizo za ndoa. Je, mwaka unaoingia taratibu hizi mlizokuwa mnaenda nazo zitaendelea au mnasitisha au mtaboresha zaidi ya hivi?
Asante sana. Kama ilivyo ada kwamba ili kuleta kufanya uongozi ambao unashirikisha wanajamii, sisi toka mwanzo tulijikita kugawa mtaa wetu katika kanda nne, ili sasa changamoto zingine zote ziwe za kijamii au ziwe za miundombinu zianze kushughulikiwa katika ngazi hiyo ya kanda. Na matarajio yetu kwenye mwaka ya 2024 ni kuimarisha zaidi, kuwafuata wananchi kule kule waliko, ili kutatua hizo changamoto ziwe za miundombinu, ziwe za kifamilia, yani changamoto zote za kijamii. Tumejipanga vizuri, na Kabla ya tujamaliza mwaka tutakuwa tumetoa ratiba ya kuwafikia wananchi kwenye kanda hizo. Lakini jambo kubwa kule tunakwenda kuhimizana kuimarisha ulinzi, maana bila kuwa na usalama kwenye maeneo hayo tunaona hatuwezi kufikia malengo hayo ya kujenga jamii iliyo salama na bora. Kwa hiyo lengo letu la kwanza kwenda kuimarisha ulinzi na usalama, na tukiimarisha ulinzi na usalama kwenye kanda hizi tunaona kwamba hata zile mila zile ambazo zinachangia unyanyasaji wa kijinsia utakwenda kwisha au kupungua kabisa. Na ndio maana tunasema tumejipanga, tunakwenda kwenye kanda, lakini kitu kikubwa kwenda kutoa elimu kwa jamii ipinge ukatili wa kijinsia. Na hapa sasa kila mmoja akitambua wajibu wake, tutakuwa na jamii iliyokuwa bora, na tukiwa na jamii iliyokuwa bora ambayo inaishi kwenye maadili mazuri, basi maendeleo kwenye mtaa yetu yatakuwa mazuri, kwa sababu watu watashirikiana vizuri katika
Kila nyanja.
kila nyanja.
Sasa mwisho mwenyekiti, mwaka mpya unaingia, neno lako la mwisho ama salamu zako za mwaka mpya kwa wananchi wa mtaa huu wa Kerezange ni lipi?
Salamu zilizo kwa jirani, watakie heri ya mwaka mpya.
Asante ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Gumzo la Ndoa inayopatikana YouTube katika akaunti yetu ya Ngomelo Media. Kama bado haujawahi kusubscribe, subscribe, like, comment na share. Kumbuka kipindi chetu hichi kinakuwa nguvu kabisa na MJ Production wanaojishughulisha na shughuli zote za uandaaji wa filamu pamoja na kuchukua video katika maharusi, lakini kinakuwa nguvu na Maalim Jabbar Herbal Treatment pamoja na Mapambano B Group, kundi linalojishughulisha na sanaa pamoja na ujasiriamali. Mimi ninayokuletea Hussein, nyuma ya kamera yupo DOP Shuzaman. Asanteni na kwaherini.
Shukrani.
Shukrani.